Katika mwaka huo huo wa 2021 tulikuwa na wastani kwa mwezi wa abiria 106,083. Kwa unaweza kukuta tuna ongezeko la zaidi ya abiria 25,000 wastani kwa mwezi katika kipindi hicho. Sasa na hivi sasa tumeanza kushuhudia kwamba abiria wengi sana wanasafiri na wana sababu mbalimbali. Kuna wanaosafiri katika kipindi hichi kwa sababu ya shughuli za harusi, wanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa makundi kwa sababu ya shughuli za harusi, kuhudhuria shughuli za harusi. Lakini pia sherehe za mwisho wa mwaka, mwaka mpya, watu wanapenda kwa sababu unakuwa pia ni season ya mapumziko kwa baadhi ya watu, na maskuli pia nayo hufungwa. Kwa hivyo wanafunzi huwa nao ndo muda wao wa kusafiri kwenda huku na kule kwa ajili ya kupumzika. Lakini na wengine huchukua likizo za mwaka katika kipindi hicho, kwa nao huwa wamo katika safari. Lakini pia tuna ongezeko kubwa la wageni pia katika nchi yetu, ambao ni baraka na neema ambayo ndio tunayoitarajia. Maana sio sisi tu abiria wa ndani, lakini pia kwa sababu ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika kuvutia watalii kuja kwa wingi, basi na hilo tumeliona kwamba kuna ongezeko kubwa la abiria sasa hivi wanaopita bandarini, lakini pia wanaopita katika viwanja vya ndege. Na tumefanya tathmini, wanaokuja tu kwa kupitia uwanja wa ndege, abiria sasa hivi tunakaribia 1,600,000, ambao ndio uwezo wa ile, hiyo ni average ya mwaka mzima, sio ya mwezi, average ya mwaka. Ni ongezeko kubwa sana. Sasa ukijumlisha wote hao unakuta maeneo yetu ya usafiri na vyombo vyetu vya usafiri vinakuwa vinazidiwa. Serikali imo katika jitihada za kuhakikisha kwamba hali ya usafiri katika visiwa vyetu inaimarika kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia kuimarisha vifaa, vyombo vya kusafiria. Na kupitia shirika letu la meli, serikali ina mpango sasa wa kununua meli mpya kwa ajili ya kuongeza huduma za usafiri katika nchi yetu. Sasa wakati haya yanafanyika na idadi ya wasafiri inaongezeka, ni muhimu kwa sote kwa pamoja kuchukua tahadhari. Wadau wote tunatakiwa kuchukua tahadhari. Na ninaposema wadau, wananchi ni wadau wakuu katika suala hili zima la usalama wa usafiri wa baharini. Sisi wananchi ni wadau wakubwa, lakini wenye vyombo, wamiliki wa vyombo vya usafiri nao ni wadau wakubwa. Lakini pia watendaji wa mamlaka ya usafiri baharini, watendaji wa bandari zetu, nao pia tuna majukumu makubwa ya kufanya. Kamati zetu za ulinzi na usalama nazo zina majukumu makubwa ya kufanya. Na tunayafanya yote haya na tumelazimika kuyasema kwa sababu tunataka kulinda na kuhakikisha kwamba serikali inalinda usalama wa wananchi wake, lakini pia usalama wa mizigo inayosafirishwa na usalama wa vyombo vyenyewe. Sasa hayo yote sisi kama serikali tuna wajibu wa kulisimamia hilo. Sasa ndugu waandishi wa habari na wananchi, ningeomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa makundi yote hayo kama ifuatavyo.
Kwa upande wa wananchi, kwanza ni lazima tuhakikishe kila mwananchi anayesafiri basi ahakikishe anakata tiketi yake ya kusafiria katika kituo halali. Tiketi zinunuliwe katika sehemu za kukatia tiketi halali, na tuepuke, wananchi tuepuke kununua tiketi za mikononi, na hilo lina faida kubwa sana na litatusaidia sisi kama serikali katika udhibiti. Familia zetu tuhakikishe kwamba tunapopanga safari hasa za makundi, tuepuke kusafiri makundi makubwa ya familia moja katika chombo kimoja. Hivi sasa tuna huduma za usafiri ambazo zimeimarika sana, na kama tunazungumzia usafiri wa kutoka Unguja kwenda Pemba, Pemba Unguja, meli zipo zina ratiba maalum inayojulikana. Ukiona hukubahatika meli ya kusafiri leo, badilisha safari, usafiri kesho. Lakini pia unaipanga safari yako in advance, unaipanga mapema na unakata tiketi yako mapema ili ule muda unaotaka kusafiri uweze kusafiri. Mara nyingi safari za kushtukiza nazo huwa zina mashaka yake. Unaamua tu sasa hivi nataka kusafiri, ingawaje dharura hutokea, lakini kama si dharura, basi tujipange vizuri katika kusafiri na kukata tiketi zetu mapema katika vituo halali vya kukatia tiketi. Lakini pamoja na kwamba ni kipindi cha mapumziko kwa baadhi ya watu, basi ni vyema familia zikapunguza idadi kubwa hasa ya watoto wanaosafiri nao na kumpa mtu mmoja watoto wengi katika kipindi hichi, kwa sababu katika kuyaona mambo katika kipindi hichi tuliyoyaona, wengi wa abiria wanaoingia katika vyombo hivyo ni watoto, na kwa sababu watoto wana consideration maalum katika ticket, wale ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo ni vyema kama familia, kama wananchi tukajipanga kwa hilo, kuhakikisha kwamba basi familia inavyojipanga haisafirishi watoto wengi kwa wakati mmoja katika kipindi hiki. Lakini kwa wale ndugu zetu wanaouza tiketi, na nawakusudia hapa wale wanaouza tiketi za mikononi, waelewe tu kuuza tiketi za mikononi ni kwenda kinyume na sheria. Kwa hivyo waepukane na utaratibu huo, kwa sababu vyombo vyetu tunaviagiza vitakuwa makini katika kipindi chote cha mwaka mzima kuhakikisha utaratibu huu wa kununua tiketi kwa wingi kutoka katika mashirika yetu ya vyombo vya usafiri na wao kuja kuuza kwa kuongeza bei ya kilanguzi, hivi havifanyiki. Kwa tunawaomba ndugu zetu wanaofanya biashara hizi wakaachana na biashara hizo na wakafanya biashara nyingine zenye maslahi na ambazo ni biashara halali. Kuna madhara makubwa ya kufanya biashara za namna hiyo. Moja ya madhara ambayo yanaweza yakatokea, unamuuzia tiketi mtu yenye jina jingine. Tunaomba Mungu atuepushe na madhara yoyote yanayoweza kutokea, lakini kukitokea na tatizo katika usafiri ule, utambuzi wa watu waliokuwemo katika vyombo hivyo unakuwa ni mgumu na unaleta usumbufu mkubwa kwa serikali, lakini pia unaleta usumbufu mkubwa kwa familia zenyewe. Kwa hivyo hili nalo tunaomba ndugu zetu hawa walielewe na wafahamu kwa nini serikali inalikataza jambo hilo. Kwa upande wa wenzetu wenye vyombo vya usafiri baharini, tunajua kwamba mfanyabiashara yoyote yeye anaangalia pia faida, lakini tuepuke kufikiria faida zaidi kuliko maisha ya watu.
Maisha ya watu yana thamani zaidi kuliko faida ambayo inaweza kupatikana kutokana na kuongeza abiria kupita kiwango kilichokubalika kwa chombo hicho kusafirisha abiria hao. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wenye vyombo vya usafiri, wamiliki, lakini pia wanaotoa huduma katika vyombo hivyo, wahakikishe wanazingatia sheria kwa kupakia abiria kwa mujibu wa chombo kilivyoruhusiwa. Tunao ushahidi kwamba baadhi ya vyombo hivi sasa vinapakia abiria kuzidi uwezo wake, lakini vinapakia abiria kupita kile kiwango kilichoruhusiwa kisheria. Kufanya hivyo ni makosa, lakini pia ni kuweka mazingira hatarishi ya maisha ya wananchi wenzetu. Tunawaomba sana wafate sheria na kuhakikisha wanapakia kwa mujibu wa viwango. Lakini kwa upande wa vyombo vyetu, naomba niagize kamati za ulinzi na usalama za bandari, bandari yetu ya Malindi, bandari ya Mkoani, bandari ya Wete, kushirikiana na watendaji wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA kuhakikisha wanasimamia, na hapa tunazungumzia wahakikishe wanasimamia uingiaji wa abiria katika vyombo bila ya kuwapa usumbufu. Waweke utaratibu usiotoa usumbufu wa wananchi kuingia, lakini kuonyesha tiketi zao na pia kuonyesha vitambulisho vyao kama vinalingana. Na hapa ni waombe wananchi, pale ambapo shughuli hizi zinafanyika wajue sio kwa maana ya kuwasumbua, lakini ni maana ya kulinda usalama wao, maisha yao, ya wenyewe na watoto wao, lakini pia na kulinda mali zao. Watoe ushirikiano. Na itakapobainika kwamba mmoja jina lake kwenye tiketi halifanani na kitambulisho chake, azuiliwe kusafiri. Kwa hivyo wale wanaosafiri wajipange vizuri kuhakikisha kwamba tiketi alionayo, jina la tiketi linaendana na kitambulisho chake. Sasa ili kuepusha usumbufu, ni vyema mtu ajipange kabisa kwamba mimi nakwenda kukata tiketi yangu kwa kitambulisho nilicho nacho ili kuepusha usumbufu huo. Nadhani hii ina exemption kwa wale watoto wenye umri ulio chini ya umri uliokubalika kuwa na vitambulisho. Lakini pia anaagiza mamlaka ya usafiri baharini kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, na katika ukaguzi mnaweza mkatumia njia nyingi, sio lazima mkague wakati abiria wanaingia tu. Naweza mkawa na ukaguzi pia wa kushtukiza. Wakati mwingine mnaweza kuona kama abiria wanaingia kwa idadi kamili iliyopo, lakini wale wanaosafiri kwenye chombo, mkiingia ndani ndio mnaanza kujua kwamba chombo kimepakia idadi kubwa ya abiria. Wamepitaje inakuwa haieleweki. Kwa hivyo mnaweza mkaweka watu wenu wakasafiri wakaona, na pale idadi itakapozidi katika vyombo hivyo, nao hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Tusioneane muhali katika kipindi hichi, tusioneane muhali ili kuepusha kulaumiana, ambapo kulaumiana hakutomsaidia mtu. Madhara yatakuwa yametokea, hasara zimetokea, na lawama hizo kwa wakati huu hazitotusaidia. Kinachoweza kutusaidia Ni kuchukua tahadhari hivi sasa. Lakini pia zoezi la kutoa taaluma hizi, na waagiza pia mamlaka ya usafiri baharini ziwe endelevu. Kila mara wananchi waelimishwe jinsi ya kuchukua tahadhari, jinsi ya taratibu za kusafiri na kupata tiketi katika njia za kihalali. Taaluma hii iendelee kutolewa kupitia vyombo vyetu vya television, radio, lakini pia na mitandao ya kijamii. Niwaombe pia mamlaka ZMA washirikiane kwa karibu sana na TASAC katika usimamizi wa meli, lakini pia usimamizi wa abiria wanapopanda Dar es Salaam na katika maeneo mengine ikiwemo Tanga, Pemba na Unguja, ili kudhibiti namna ya uingiaji katika vyombo, lakini pia kudhibiti hali ya usalama wa abiria na mali zao wakati wanapokuwa safarini. Hili naliomba lifanyike, na sisi kama wizara tuliopewa jukumu hili, niwaambie tu kwamba tutakuwa tunalisimamia kwa karibu sana. Mwisho kabisa, nimuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kila balaa katika nchi yetu, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu atupe mashirikiano mazuri sote wahusika katika masuala haya, wakiwemo wananchi wenyewe. Lakini kubwa ni kuombeni ndugu zangu waandishi wa habari kwamba taarifa hii tunayoitoa kama ilivyo kawaida yenu, basi taaluma hii muitoe kwa wananchi ili waifahamu. Ni taaluma inayolenga kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika vyombo vyetu na sio kuweka vikwazo kwa wananchi katika safari zao. Ieleweke hivyo. Mara nyingi sana baadhi ya wananchi wanapoona mambo haya huwa wanarusha clips, kwa maana wanaguswa na hali inavyotokea. Sasa kuguswa huko isiwe kurusha clips tu, kuguswa huko tuguswe kwa kutoa taaluma kwa wananchi na kukatazana sisi wenyewe ili kukinga madhara ambayo yanaweza kutokea. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni nyote kwa kunisikiliza. Asante sana.
ZMA ensure to provide our customers with the best and convenient services designed for 24/7 shipping activities around the globe. For the best international shipping registration services, please register with us.